Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. E bana, huenda taarifa hii ikakuacha mdomo wazi na ikakushangaza sana. Hii ni kutokana na kuwa mchezaji maarufu kabisa wa kikapu nchini Marekani ajulikanaye kwa jina la DJ Cooper kupigwa marufuku ya kushangaza sana katika historia ama katika kumbukumbu za hivi karibuni katika mchezo wa kikapu nchini Marekani. DJ Cooper aliondoka AS Monaco mwanzoni mwa mwaka 2018 kutokana na sababu mbalimbali za kifamilia na kujaribu kujiunga na timu ya taifa ya Bosnia. Hata hivyo bwana, lengo lake halikufanikiwa na badala yake akakabidhiwa zawadi ya marufuku ya miaka 2 kutoka FIBA ambalo ni shirikisho la mpira wa kikapu baada ya kupimwa kama anatumia dawa za kuongeza nguvu ama la. Hii ni kutokana na energy yake ama uwezo wake anaoonyesha uwanjani, kwani amekuwa na nguvu kubwa kabisa ya kucheza mpira huo wa kikapu. Hivyo wakataka kumpima vipimo hivyo ili kudhibitisha kama anatumia madawa hayo ama la. Lakini hata hivyo, DJ Cooper hakupigwa marufuku kwa dawa za kusisimua misuli ama kuongeza nguvu, bali ni baada ya kuonekana kuwa ni mjamzito wakati yeye ni mwanaume. Vipimo vya haja ndogo alivyowasilisha Cooper vilionyesha kuwa kuna uwepo wa HCG ambayo ni homoni inayotolewa na fuko la uzazi wakati wa ujauzito. Kulingana na ripoti za mkojo alizowasilisha, ulikuwa wa mpenzi wake ambaye hakujua kama ni mjamzito wakati huo. Hivyo FIBA ikaamua kumpiga marufuku kwa udanganyifu. Kulingana na marufuku yake hiyo, atarejea tena kucheza mchezo huo wa kikapu Juni 20 mwaka 2020. Basi hii bana ni ya taarifa ya kushangaza sana kwamba jamaa aliamua kufeki baada ya kupeleka mkojo ambao sio wa kwake, alipeleka mkojo wa mpenzi wake na mwisho akaonekana kwamba yeye ni mjamzito, wakati haiwezekani kwa mwanamume kuwa mjamzito. E bana, kama una maoni juu ya tukio hili kwa jamaa huyu kufanya kitendo hicho cha kupeleka mkojo wa mpenzi wake baada ya kupeleka mkojo wake, alikuwa yeye mwenyewe ana wasiwasi gani mpaka kama kupeleka mkojo wa mke wake ama mpenzi wake? Basi dondosha komenti yako hapo katika comment section ili tuweze kuwa pamoja na kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na vituko mbalimbali. Usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.